Umenitesa sana mpenzi wangu, umeninyima unyumba muda sasa, ila leo nitafura nikipata. Umenitesa sana mpenzi wangu, umeninyima unyumba muda sasa, ila leo nitafura nikipata.
Hadithi baada ya siku 10 za kimya, usiku ulikuwa mtulivu, ukipambwa na sauti ya upepo uliopuliza mapole kupitia pazia la dirisha. Nyumba ya Juma na Asha, ambayo kwa kawaida ilijaa vicheko, ilionekana kama haipo roho. Kulikuwa na kimya kizito kilichozunguka kila kona, kimya kilichokuwa na maana, kimya cha majeraha yasiyoonekana. Kwa siku 10 mfululizo, Asha alikuwa kimya. Alizungumza kidogo sana, hakutabasamu na mara nyingi alikwepa macho ya Juma. Kila alipomjaribu kumuuliza tatizo, majibu yalikuwa mafupi: sawa tu au sina shida. Lakini Juma, kama mwanaume aliyempenda kweli, alijua kuna jambo. Asha alikuwa ni mwanamke mwenye nguvu, mwenye moyo mpole lakini msimamo thabiti. Alipenda kufanya mambo yake kwa utaratibu na aliamini katika kuheshimiana ndani ya ndoa. Lakini wiki iliyopita, jambo dogo lilitokea. Juma alirudi nyumbani akiwa amechoka, hakukumbuka ahadi aliyompa Asha ya kutoka pamoja usiku huo. Ilionekana kama jambo dogo kwake, lakini kwa Asha ilikuwa kama kuvunjika kwa imani ndogo ya upendo. Tangu siku hiyo hakukuwa na maneno matamu wala ukaribu ule waliouzoea. Juma alianza kuhisi kama anaishi na mgeni ndani ya nyumba yake mwenyewe. Kila jioni alikaa sebuleni akitazama picha yao ya harusi ukutani, picha iliyokuwa na tabasamu la furaha lililopotea sasa. Siku ya 10 Juma aliamua leo haitapita bila majibu. Aliporudi kazini, alinunua maua na keki ndogo, kitu ambacho kwao kilikuwa ishara ya upendo. Alipofika nyumbani, alikuta Asha amevaa vazi la rangi ya zambarau la nyumbani, rahisi lakini lenye mvuto wa ajabu. Alikuwa amesimama karibu na dirisha akitazama mvua ikinyesha. "Habari ya jioni, Asha," Juma alisema kwa upole. Asha hakujibu mara moja. Macho yao yakakutana. "Habari ya jioni," alijibu hatimaye, sauti yake ikiwa tulivu lakini yenye uzito. Juma aliweka maua mezani. "Nilinunua haya kwa ajili yako," alisema. Asha akatazama maua hayo, kisha akavuta pumzi ndefu. "Juma, unajua sio maua tu. Nilitaka uwe karibu nami. Nilihisi kama siku za hivi karibuni umekuwa mbali." Maneno hayo yalimgusa Juma moja kwa moja moyoni. Alihisi kama mzigo umeondoka. "Ni kweli," alisema, "nilikosea. Nilihisi nimebanwa na kazi, nikasahau umuhimu wako. Lakini siku 10 hizi nimejifunza kwa kimya chako kilikuwa adhabu kali kuliko maneno yoyote." Asha alinyamaza, macho yake yakiwa na machozi yaliyong'aa. "Nilitaka tu ujue, sipendi hasira, lakini nilitaka ujue thamani yangu," alisema kwa sauti ya chini. Juma alimkaribia akashika mkono wake. "Sasa nimejua, na sitaki siku nyingine ipite bila wewe kunichekea." Asha akatabasamu kwa mara ya kwanza baada ya siku 10. Ilikuwa tabasamu lililofuta kila doa la huzuni. Wote wakakumbatiana kimya, kila mmoja akihisi pumzi ya mwingine, moyo wa mwingine. Usiku wa maridhiano. Mvua iliendelea kunyesha polepole nje, ikitengeneza sauti tulivu kama muziki wa asili. Ndani ya nyumba, hewa ilikuwa tofauti, kulikuwa na joto, amani na upendo uliorejea. Walikaa sebuleni, wakiangalia picha zao za zamani, wakicheka wakikumbuka nyakati zao za mwanzo. "Unakumbuka tulivyopotea kwenye safari yetu ya kwanza?" Asha aliuliza huku akicheka. Juma alitikisa kichwa. "Nilijua tumeharibika kabisa, lakini wewe ukaanza kuimba na ghafla mambo yakawa mazuri. Ulinifundisha kuwa hata matatizo yanaweza kuwa mazuri tukiyashika kwa upendo." Asha akatabasamu, macho yake yakiwa na nuru. "Na wewe umenifundisha kuwa upendo sio maneno tu, ni vitendo." Usiku huo ukawa mwanzo mpya. Hakukuwa na maneno mengi, lakini kulikuwa na kuelewana kwa undani zaidi ya yote. Walilala wakiwa wamekumbatiana, mvua ikinyesha nje, ikipiga muziki wa maridhiano ya kweli. Asubuhi iliyofuata, jua lilipoanza kuchomoza, Asha aliamka mapema, akaandaa chai, kisha akamwita Juma. "Leo tunaanza upya," alisema kwa tabasamu. Juma aliketi akimwangalia mke wake kwa macho ya shukrani. "Asante Asha kwa kunivumilia, kwa kunifundisha maana ya upendo wa kweli." Asha alijibu kwa upole, "Upendo sio kutokukosea, ni kujua namna ya kurejea pale tunapoteleza." Walicheka wote wawili, na nyumba ile iliyokuwa kimya kwa siku 10 sasa ilijaa furaha, vicheko na amani.